So hivi ndio ilikuwa reported. A young lady alidedi Magena Hospital in Kisii County after madaktari kufail kumu attend. Alikuwa kwa labor for like more than 24 hours. Okay, so huyu dem alikuja hosi anasikia ni kama mtoto ako karibu, but the doctors there wakasema, wakampima, sijui whatever walimtumia kupima, wakasema hayuko tayari na the reports is wakamneglect, wakamwacha hapo for so long. Dem alikuwa na complications probably, akadedi na plus na the newborn. Yeah, so but I'm making this video to kuteta kwanza mimi as an individual mwenye na strive for a just and fair society. First of all, hii story za Wakenya kureport the mainstream media, nyinyi mko na resources, mko na time, mko na watu, fanyeni research. Hii story ya kusema one man alikuwa alirushwa kutoka kwa moving metro bus, dem mmoja alidedi huko hosi akizaa, madaktari hawakumuattend. What kind of reporting is that? Kwani hawa wasee ni ma alien unknown, hawana majina? Mention them by the name. Yeah, I had to go to my Facebook account ni post mara kaa 15 nikiuliza huyu dem anaitwaje. It's not in the public knowledge. Ndio nikaja kupata jina yake and someone had commented on my post. Anaitwa PHANICE RATEMO, I think. Yeah, so there is this is one problem I have with Kenya media. Mna report like mtu ni alien, like a no one. It's like a by the way. Mtu mmoja aliuliwa na maafisa wa usalama. Mtu mmoja aje? Say the name. Those are victims. Give them the respect. Unajua, let people know their name, ikiwezekana mahali wanatoka, hizo details. Hakuna kuisema kama by the way. Yeah. So even Kisii Governor Simba Arati alienda akasema it's very unfortunate, the normal speech, very unfortunate we have lost a mother, blah blah blah. The investigation, another normal thing, and the investigation is underway, tuta take action. Up to now sijui kuna action imetekiwa, but I think the hosi imefungwa ama madaktari wenyewe wamehepa, sijui kama wameshikwa, wanastahili kuwa wameshikwa wa face consequences because hiyo ni negligence. Unajua, kama walitry anything, the lady akadedi, that is understandable, lakini kama mtu aliachwa akakufa peke yake akiwa hosi, hiyo ni negligence from mwenye hosi, senior doctor na wenye wako duty. Everyone should face consequences. Hizi story za mtu anadedi inakuwa kama ni by the way, it should stop. In a good society, a moral society, life lazima ikuwe respected, okay? Na Simba mwenyewe akikuja kwa governor, kuna time alisema before akuwe governor, like 50% ya watoto walikuwa wanazaliwa walikuwa na dedi. Sasa wamereduce hiyo percentage to I think 1%. Yeah. So like hizi statistics hata zi make sense, anatoa wapi? Hata wanawake wakizaa kwa kichaka, watu 50 out of 100 hawezi kufa. Unajua, it makes no sense, but that's not the point. Even that 1% should not be there. The former first lady alikuwa anaitwa Margaret Kenyatta, alikuwa na campaign ya Beyond the Zero campaign, like hakuna dem anafaa dedi akipeana another life unless ni kitu unavoidable kabisa. So this guy, hizi mess zenye tunapata watu wanadedi na hakuna kitu inafanyika, the doctors wako maybe in another hospital again waki roam around, that's not a good society. Consequences, kila mtu akifanya kitu kama hii lazima face consequences, na law iko very very clear. Negligence ni punishable by law. Hello.